Kama ambavyo nimetambulishwa, Mchungaji Stefano Mariki ni mchungaji mshauri wa vijana kwenye jimbo la Siha, lakini ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Ngaroni. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuwepo kwenye kanda hii ya sita, sharika za Olmolog, Imortot pamoja na Ngare Nairobi. Na kama ambavyo mchungaji amezungumza, huu ni mzunguko wetu wa tatu, kwa maana ya kwamba tulikuwa na ya kwanza kule Nasai tarehe 8, tarehe 15 juzi tukawa kule Sanya Juu, na leo tarehe 22 tuko hapa. Mshangilie Bwana Yesu kwa hatua hii. Na namshukuru Mungu kwamba amewapa utayari wa kuwepo hapa kwa siku hii.
Wapo vijana wengi ambao tunawaona kwenye Biblia ambao walifanikiwa katika umri wa ujana wao. Ni kwa sababu gani walifanikiwa? Kwa sababu walichagua kumfuata Mungu, hawakuchagua kuifuata dunia. Kwenye kitabu cha Mithali anasema ya kwamba maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukishaona ya kwamba nikimtegemea Mungu, Mungu hataniacha kama nilivyo, atanifanikisha kwenye kile ambacho nahitaji kukifanya, atanifanikisha. Lazima Mungu akufanikishe. Kwenye kitabu kile cha Nehemia ukianzia sura ile ya kwanza, tunaona ni kijana ambaye alikuwa na maono ya kujenga ukuta wa Yerusalemu katika umri wa ujana wake. Pamoja na kwamba yaliinuka mambo mengi ya kumkatisha tamaa, lakini bado neno linatuonyesha ya kwamba Nehemia alizidi kuwa na moyo mkuu. Alipoulizwa ya kwamba mtawezaje kuikamilisha hii kazi, alijibu akasema ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiye atakayetufanikisha. Alikuwa ni kijana ambaye amechagua kumwamini Mungu na akaamini ya kwamba Mungu anaweza akafanikisha kila kitu anachotarajia kukifanya. Kwa hiyo ukweli ni kwamba inawezekana kumtumikia Mungu na ukafanikiwa ukiwa kijana.